Bado watu mbalimbali wanaendelea kutoa pole kwa familia ya msanii wa Bongo Movie ambaye pia ni video queen. Hapa namzungumzia marehemu Agnes Gerald Masogange ambaye amefariki jana katika hospitali ya Mama Ngoma iliyopo jijini Dar es Salaam. Lakini miongoni mwa watu ambao wameguswa na msiba huo ni pamoja na mzazi mwenza wa msanii wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Zari the Boss Lady ambaye aliweza kuandika caption ndogo ya maneno katika ukurasa wake wa Twitter, ambapo Zari aliweza kuandika kuwa nafahamu ni muda mwingi ulikuwa ukinitafuta ukitaka kujua hali za watoto wangu. Kiukweli wewe haukuwa rafiki yangu wa karibu sana, ila ulipenda sana kujua hali za watoto wangu, jambo ambalo nilipenda sana kutokana na ukarimu wako na ucheshi wako. Nikiwa kama mzazi na nikiwa kama mwanamke nimeguswa na msiba wako Agnes Gerald Masogange. Sina jinsi ila nakuombea kwa Mungu akupumzishe mahala pema peponi, amen. Huo ndio ujumbe wa Zari the Boss Lady katika ukurasa wake wa Twitter. Agnes Gerald Masogange ameweza kuibua headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya kufariki katika hospitali ya Mama Ngoma iliyopo jijini Dar es Salaam. Lakini shughuli za ratiba mbalimbali zinaendelea msibani, na hivi kesho mwili wa Agnes Gerald Masogange utaweza kuagwa katika viwanja vya Leaders Club na baadaye utasafirishwa kwenda jijini Mbeya, huko ambapo ndipo patakuwa tamati ya shughuli nzima ya kumhifadhi dada yetu mpendwa Agnes Gerald Masogange. Kwa taarifa mbalimbali endelea tu kulike, kucomment na kushare, tutaweza kukufahamisha kile ambacho kinachoendelea na msiba huu wa Agnes Gerald Masogange. Unaweza kutufollow kupitia akaunti zetu za kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la BMTV Tanzania, au pia unaweza kutembelea website yetu ya www.bmtvtanzania.com. Naweza kuniita Nasri HDP, ndiye ambaye anayekujuza kile ambacho kinachoendelea kutrend zaidi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kupitia hapa hapa BMTV Tanzania.